Mmoja
Maarufu.
ambaye ni nani alikuwa?
Unamjua bana?
Asa mi kazi yangu siku nani au sio nini, kazi yetu sisi kunani kugusagusa.
Kwa sababu ipo katika mahusiano, unajua sio vizuri kumwongelea mtu hivi.
Ndio hivyo throwback, lakini tunakumbushia kidogo nyuma. Alikuwa ni nani?
Alikuwa ni Diamond muda mrefu.
Kwa ni vitu gani hasa ambavyo una miss kutoka kwake wakati mna mahusiano alikuwa anafanya?
Hawa Nitarejea ameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini pia tunafahamu kwa sasa ni mjamzito. So kwa wewe ambaye unamtakia mema, unaweza ukatoa komenti yako hapo chini ukatuambia tu kile ambacho unatamani akisikie na kukisoma kutoka kwako, si ndio? Hawa Nitarejea ni mmoja kati ya mrembo ambaye amefanya kazi kubwa sana na ni ngoma ambayo ilikuwa kubwa sana na mpaka leo hii watu wengi sana wanaipenda hiyo ngoma. Hasa tunafahamu kitu ambacho kiliwahi kumkuta Hawa, hali yake ya kiafya, namna ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuplay part kubwa sana kwa kumsaidia katika matibabu yake na mambo mbalimbali ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuyafanya. Na watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu kuhusiana na mahusiano ya Hawa, lakini pia wengi walikuwa wanatamani kuhusiana na huo ujauzito ambao Hawa wa Nitarejea yuko nao. Ni vitu vingi sana ambavyo mashabiki wanatamani kufahamu. So Hawa Nitarejea ameweza kufunguka kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz, na inavyoonekana kipindi ambacho wameifanya hiyo ngoma ya Nitarejea ndipo kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano. So hapa Hawa amezungumza namna ambavyo ana miss Diamond Platnumz, lakini pia anadai kwamba alitamani sana kupata naye mtoto na ni mwanaume ambaye walikuwa wanaishi naye vizuri. Mambo mengi sana ameweza kuzungumza, na ndio kipindi ambacho Diamond Platnumz naye pia alikuwa anajitafuta kipindi cha nyuma sana, lakini pia ameweza kuzungumzia namna ambavyo ameendelea kuipata support kutoka kwa Diamond Platnumz, na ni kama fundisho kwa maex wengine, kama ukiachana na mtu sio kwa ubaya, inabidi uendelee kumsaidia na kumsupport. Tumeona namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimchukua kwenye show zake, wakiperform pamoja hiyo ngoma ya Nitarejea, na namna ambavyo maisha yao yameendelea, pamoja na kwamba tunafahamu hawako tena kwenye mahusiano, lakini pia ameweza kuweka wazi namna ambavyo alikuwa anatamani kuishi na Diamond Platnumz na namna ambavyo maisha yao yalikuwa kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano. Inaweza ikawa wengi walikuwa wafahamu kama Hawa Nitarejea aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, labda wengi walikuwa hawaamini na walikuwa hawajawahi kusikia kutoka kwake, lakini umeweza kusikia hapo maneno ya Hawa kwamba walikuwa kwenye mahusiano. Kati ya wanaume ambao aliwahi kuwa nao, kati ya hao wanaume ambao aliwahi kuwa nao, Diamond Platnumz ndio mwanaume pekee ambaye alikuwa msanii. Kwa hiyo wengine walikuwa ni watu wa kawaida. So ni mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano, na kama unakumbuka Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliweza kuzungumza kuhusiana na kutegemea mtoto mwaka huu 2023. Sasa wengi wakawa wananiuliza hayo maswali pia, na wengi wakawa wanauliza hayo maswali kupitia sehemu ya comments kwenye DM, wanatamani kufahamu kama Zuchu sio mjamzito, na tunafahamu kwamba kwa sasa Hawa Nitarejea ni mjamzito. Je, huu ujauzito wa Hawa ni wa Diamond Platnumz? Wengi ndio wamekuwa wakiuliza hayo maswali, na tunafahamu namna ambavyo masuala ya watu wa Mbeya, namna ambavyo wamekuwa wakizungumza, na kama unavyoona jinsi ambavyo Diamond kwa sasa amekuwa akificha sana mahusiano yake, watu hawaelewi ana date na Zuchu au ana date na nani, kwa sababu ukija kwa Zuchu ni kama inakuja inakataa, unashindwa kumuelewa Nasibu Abdul yupo kwenye mahusiano na nani. So watu wakawa wanatamani kufahamu huu ujauzito wa Hawa Nitarejea, je, ni wa Diamond Platnumz? Kwa sababu Diamond naye ameahidi kwamba mwaka 2023 ni muda wa kuwa baba tena, ni muda wa kuongeza mtoto, ni muda wa kuendelea sasa zile drama ambazo tulikuwa tunaziona za baby shower na vitu kama hivyo, si ndio? Sasa je, huyu ndio mtoto yule? Na baada ya Hawa tena kufanyiwa interview Wasafi, ndio imekuwa kubwa zaidi, kwa sababu wengi wameanza kufikiri labda ni ukweli Huu ujauzito unaweza kuwa ni wa Diamond Platnumz, lakini Hawa ameweza kufunguka mengi zaidi na ni kama iliwahi kupita tu kwa mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, na wala hakuna chochote ambacho kinaendelea baina yake zaidi ya kwamba imebaki ushikaji na kusaidiana na vitu vingine ambavyo ameweza kuvizungumza. Lakini pia namna ambavyo amekuwa akimzungumzia Diamond Platnumz ni inaonekana walikuwa kwenye mahusiano mazuri sana, na kitu ambacho kilisababisha wao kuachana iko kimebaki kuwa ni siri, kwa sababu kila mmoja anajua ni kwa nini ameachana na mpenzi wake. So Hawa Nitarejea ameweza kuzungumza hayo, na kwa wale ambao mlikuwa mnatamani kufahamu kuhusiana na huu ujauzito, basi kiukweli yeye ameweza kuweka wazi kila kitu kwamba alitamani sana kuzaa na Diamond Platnumz na alitamani kujenga familia na Diamond Platnumz, lakini yaliyotokea mara nyingi sio mipango ambayo binadamu huwa anapanga, ni mipango ambayo huwa inatokea tu bila wewe kujua itatokea saa ngapi. Na tunakumbuka namna ambavyo ngoma ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo huenda kufanya vizuri kwa ngoma hiyo ya Nitarejea kulikuwa ni sehemu kubwa sana ya maisha ya mahusiano ya kati ya Hawa pamoja na Diamond Platnumz. So kikubwa ni wewe kubaki na mimi hapa, tutaendelea kuletea update mbalimbali, kwa sababu kwa sasa kumekuwa kuna sintofahamu hiyo huyu mtoto ambaye Diamond Platnumz anamhitaji kwa sasa. Je, ni mtoto kutoka kwa Zuchu au ndio huyu ambaye tunamuona Hawa Nitarejea akiwa na ujauzito? Baki na mimi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.